Wanashughulika na juu ya ukatili wa kijinsia ndani ya familia, ndani ya ndoa, ambao umesababisha watoto wa mitaani. Watoto wengi hawana tumaini na watu wengi wamekata tamaa, hawana mahali pa kupaaza sauti. Sasa kupitia viongozi wa dini, maana yake unawahimiza, ule mradi unawahimiza viongozi wa dini wapaaze sauti kwa ajili ya watu hawa, wawaelekeze ni wapi wanaweza kupata haki zao. Yuko mtu kabisa anapatishwa tabu, watoto tu wanamsumbua mama, baba alifariki, wanamwambia mama, wewe hustahili kusimama katika mali hizi, na wanamweka kando kabisa, na hata saa nyingine kumwambia tunaziuza, wakati mali alitafuta baba na mama, kisa tu baba kafariki. Huu ni ukatili wa kijinsia. Watoto kukosa elimu ya msingi juu ya maisha yao, watoto kukosa malezi ya msingi ya kiroho na kimwili yamesababisha ukatili wa kijinsia, na hata watoto wengi utakuta wanalawitiwa, wamekuwa ni makahaba, wanapita maeneo mengi, hasa jiji la Dar es Salaam ni wengi, na si jiji la Dar es Salaam, nitembea sehemu nyingi Tanzania, mara nyingi utakuta wako watoto wa kuanzia miaka 10 mpaka 18 wanatembea pasipo matumaini ya kwamba wale nini, waishi wapi, na wanaingia katika mazingira magumu mazito ambapo hawana pa kupaza sauti. Sasa tuzipate wapi semina? Ni makanisani, hata kwa wenzetu Waislamu kupaza sauti juu ya watu hawa ambao wako katika hali ngumu. Si vingine tuna kwa nini hawa wanakosa mahali pa kupaza sauti? Utakuta mila na desturi zinawakandamiza na watu wananyamaza kimya kwamba nitaeleweka vipi kama nitachukua hatua juu ya familia inayonizunguka mimi. Mtu hata mali alizochuma na mume wake amefariki, utakuta familia inaingia kuzihodhi. Yeye kwa kuwa hajui, anaona mila na desturi ndizo zinazomsimamia, na kumbe zile mila na desturi ni kandamizi. Kwamba mama anaambiwa atakaye kusimamia ni huyu, atakaye kuelekeza ni huyu, lakini wakati walipokuwa anatafuta na mume wake hakuna aliyekuwepo. Hizi ni desturi na mila kandamizi ambao tunasema ni ukatili wa kijinsia, na zimekuwa na shida, na hata wakati mwingine ziko nyumba nyingi zimeharibika na watoto pia wameharibika, na hata utakuta mimba nyingi za utotoni ambazo zinaleta ukatili wa kijinsia kutokana na maisha. Unakuta mtu ana watoto wanne lakini wana vyumba viwili tu. Sasa hivi vyumba viwili kutokana na maisha yalivyokaza, watoto wanalazwa sebuleni, haijalishi wasichana, haijalishi wavulana, na wazazi wanalala vyumbani. Hii tunahesabu pamoja na hali ngumu ya maisha, tunahesabu ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu watoto wanahitaji haki yao na wanahitaji mazingira yasiyowaharibia maadili, na haya mazingira ya kutokuwa na mpangilio ndio unakuja kukuta kwamba sasa tunao watoto wanaofumka katika familia au nyumba mbalimbali, lakini wamejiingiza katika vitendo vya ngono, na zile nyingine ni ngono hatarishi. Na kwa kuwa ni ngono hatarishi, inaendelea kuleta mzigo katika nyumba zile, na tunauweka katika misingi ya ukatili wa kijinsia. Sasa angalia tatizo lilivyo kubwa, na watu hawajaingia tu. Usifikiri hilo tu, kuna ushoga. Ushoga ambao umekithiri si mchezo.
mpaka na vijijini umeingia. Kwenda kinyume na maumbile, huu nao ni ukatili, una chanzo chake na una ulikoanzia. Na hii ndicho kinacholeta mzigo wa kuhubiri na kufikia watu katika maeneo mbalimbali, hasa katika nchi ya Tanzania. Tumeona kwa wingi, mimi mwenyewe binafsi nimehubiri Malawi katika maeneo mbalimbali, yamekuwa ni magumu nayo ni mengi. Nilifikiri pengine kwenye nchi yangu katika hali yangu, nikaenda Zambia nikakuta ni vile vile, hali si ya kawaida. Sasa hiyo ni baadhi tu ya nchi hizi za Afrika ya Mashariki na Kati, lakini tuchukue hatua gani? Ni lazima sasa watumishi wa MUNGU wapaze sauti. Tumekuwa tunahubiri dhambi tu, mshahara wa dhambi ni mauti. Tumekuwa tunasema karama ya MUNGU ni uzima wa milele, lakini bado vitendo hivi vipo. Imekuwa ni ndani ya nyumba za ibada tu, wakitoka nje hakuna kizingiti, hakuna kizuizi, hakuna mahali pa kupaza sauti, hakuna msaada. Sasa MUNGU anapoinua hizi NGO zinasimama na kuwa na miradi, hasa tukiangalia hii World Vision.
Kuabudu pamoja nasi. Kwa kweli ni nzuri, semina hizi za kiroho zinatujenga na kutukumbusha pia mahali ambako pengine tunawezekana kwa kuwa kwa namna moja au nyingine tunakuwa tumejisahau. Kwa maana unapo hudhuria kwenye semina unakula chakula zaidi cha kiroho, maana pale ndio unakopata mafundisho mengi, na hata wakati mwingine unaweza kupata hata nafasi ya kuuliza hata na swali ili kuweza kujengeka kiimani, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na manabii wengi kama ambavyo Biblia pia ilikuwa inasema, tazameni nyakati za mwisho kutakuwa na manabii wa uongo na watu wenye kupenda fedha. Lakini watu kama hao mtawatambuaje? Mtawatambua kwa matunda yao. Kwa maana hiyo, napenda pia kwa shauri sana washarika, semina kama hizi zinapokuwa zinatangazwa, ni vizuri wakaja wakahudhuria ili waweze kupata neno la MUNGU na kulielewa kwa ufasaha, ili wasiwe na kule kudanganywa na wale manabii wa uongo ambao kwa dhamira zao kubwa wamekuwa kwa ajili tu ya kwenda kujitafutia fedha kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Yeah. Ya, kwa wanaume ni kweli nina neno dhidi yao, kwa sababu eneo hili la Chekereni ni eneo ambalo ni la wakulima na wafugaji, na baadhi yao ni wachache ambao pia unakuta wameajiriwa katika sehemu tofauti tofauti. Lakini sasa nipende tu kuleta wito kwa wale ambao pengine wana nafasi za kuweza kuhudhuria kwenye semina, kwa maana kwamba labda ni mkulima tu ambaye ana shughuli zake hapa hapa kijijini, sio kwamba ni mwajiriwa au anafanya eneo mbali na hapa. Ni vizuri pia ongeza kuwa wanashiriki masuala ya kikanisa, hususan kuhudhuria jumuiya na mambo mengine, kwa sababu pia hizi zinatufanya tuweze kujengeka pia kiimani, kwa sababu kama Mkristo alafu utakuwa ushiriki yale mambo yanayomuhusu Mkristo, maana yake unakuwa umekengeuka, imani yako inakuwa ni dhaifu. Kwa hivyo ni rahisi sana kubebwa na upepo wa ule Waswahili wanasema upepo wa kisulisuli, kwamba anakuja nabii huyu anasema hili, unakuwa mwepesi kuvutika kwa sababu tu huna msimamo na hujui unachokiamini. Lakini ukiwa unahudhuria kwenye jumuiya, semina kama hizi zinavyotangazwa, utakuwa kiimani na utaweza kujua kwamba ni nini unachokiamini na msimamo wako utakuwa wapi. Kwa maana kwamba tunaamini kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote, hivyo tunapaswa kumfuata na kumtumikia yeye kama Mwokozi wetu wa maisha yetu.